Faidika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi.
Namu, Allah mtukufu anasema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia baina yenu mapenzi na huruma. Tunarejea upande wa pili kutokana na baadhi ya wanamume ambao wanapokuwa katika shughuli zao, mwanamume anapokuwa ama unapokuwa katika kazi yako, basi jitahidi unaporejea, pengine umemwacha mwenzi wako anajisikia vibaya, uko katika shughuli zako, nyanyua simu yako, mpigie, mpe maneno yalikuwa mazuri. Unaendeleaje mke wangu, unajisikiaje? Una hamu na kitu gani? Na pesa kiasi hapa, una hamu na kitu gani nikuletee? Niko karibu kurejea. Basi mwanamke anahisi furaha, anahisi raha, hata kama alikuwa amezidiwa maradhi, pengine imemzidia, haya maneno yako yatamfanya yeye aweze kupata nafuu, yatamfanya aweze kupata nafuu. Na unaporudi basi utakuja na chungwa moja ama machungwa mawili, lakini kwa sababu anaumwa, lakini si tu kwa sababu anaumwa, basi mara moja moja menya yale machungwa, mwandalie, mweke, mwambie leo mke wangu na mimi nimekuandalia haya machungwa. Haya mambo madogo madogo yanaonekana ni madogo, ndiyo ambayo yanayojenga na kuzifanya kila siku ndoa zionekane ni mpya. Endelea kunifuatilia katika Faidika na Mawaidha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rabbi wajaze thawabu viongozi wa faidi.